Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Isha tosha kumshukuru Mwenyezi Mungu, imetosha sana kwa kupata muda huu na saizi. Shukrani kwa Allah. Sasa mimi kwangu nakuja na moja na mtanivumilia kidogo, ningepewa hata miniti 5 kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala nilete hapa. Shekhe aliongea kufuatana na adhabu itakuwa siku ya Kiyama kutoka kaburini. Sasa ule mnyoka atakuwa na dai, atageuzwa kuwa mali na siku ya Kiyama atakuvutia ukaingizwa motoni. Hiyo ni sahihi kabisa. Na shekhe anakumbusha tena pia, nyoga yule ni amali ya matendo yako. Mimi naacha kule kunako mji wa Babiloni kulikuwa nakaa huyo anaitwa Lutu na Ibrahimu. Mimi naacha kule, shekhe alishamaliza, ile nataka kumtengenezea shekhe nipambe tu kwa hadithi moja na aya moja inshallah. Na hapa mimi nitaongea sasa kwa muda huyu, huu ni muda wa Mtume Muhammad. Huyo muda nitakuwa haraka haraka. Kilitokea huyu umma wa Mtume, adhabu ya mnyoka alionekana umma wa Mtume na akamzuru mjamaa aliyekuwa mbakhili wa kubana aliyokataa. Na maana marijubi iko pale. Sawa sawa, tumsalie Mtume Muhammad. Bas, kwa hiyo hivi naongea, naona mbele yangu kuko watukufu na kuko mashehe watanifuata taratibu. Naleta kwanza aya moja. Mwenyezi Mungu anasema kwamba ma indakum yanfad wa ma indallahi baki. Tafsiri kubayana pale shekhe. Sawa. Sasa kwa hivyo ni yani kipande cha aya tu. Ma indakum yanfad wa ma indallahi baki. Vilio mikononi mwa mwanadamu vyote vitakwisha. Piga picha vizuri mtoto. Vilio kwa mikononi mwa mwanadamu vyote vitakwisha. Kipande cha aya tu. Kile unacho kitakwisha. Kile unacho utakiacha. Ulikuja tupu na utarudia mtupu. Sasa Mwenyezi Mungu atatuuliza tena, sema baada ya kusema mnanirudilia tena mikono mitupu mbele yangu, na nyinyi mlikuwa na mafahari akhera, mlikuwa na mafahari duniani. Hiyo ni moja. Wama inna Allahi baki, na vya Mungu ndio vitadumu milele. Hiyo ni moja. Narudia sasa kwa mjamaa mmoja kutokana na umma wa mtume huu. Siri naongea kwamba mata rajulu fi zamani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fajaa shabu ila nabii sallallahu alaihi wasallam wa huwa yabki faqala nabii ma yabkuka ya shabu qala mata abi wa laysa lahu ghasilun wala kafinun wala dafinun faamara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abi Bakar wa Umar fadhahaba ila mayyit falamma ra'awhu asbaha kalkhinzir aswad faraja ila nabii sallallahu alaihi wasallam fadhakara lahu dhalik فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى ميت فلما رآه فدعا له فأصبح كالحالته الأولى فأمر رسول الله يغسله فغسله فالفانوه في جنازة فلما أراد أن يصاد عليه فتحرك جنازة فقال النبي ووجدوا ما أرى في جنازة ووجدوا لحية أيأكل دمي فقال النبي صلى الله عليه وسلم أيقتلوه لحية فقال لحية لما تقتلونني وليس لي ذنب فقد أمرني ربي أن يعذبه منهن إلى يوم القيامة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا شاب يا شاب أي عمل كان يعمل أبوك في دنيا؟ قال ثلاثة خطايا، الأولى كان لا يصلي، الثاني وكان لا يزكي، الثالث وكان لا يسمع قول العلماء. فقال النبي صلى الله عليه وسلم فأراد أن يقتلوا لهايات فقال لهايات لا إله إلا الله محمد رسول الله لما تقتلونني وليس لي ذنب فقد أمرني ربي يعذب من هنا إلى يوم القيامة. Hadithi inakwisha. Ni sira ya Mtume Muhammad. Zama zetu sisi, zama za Mtume, maana Mtume kawa preza. Alikufa mjamaa mmoja zama za Mtume, akaja mtoto kwa Mtume analia, abi ya abi ya abi, baba yangu, baba yangu, baba yangu, baba. Mtume anamwambia maya kuko nalia nini? Anasema anakufa baba yangu huko. Hakuna mtu akumkosha. Uislamu tujue kukosha. Hakuna mtu akumtatia sanda. Uislamu ni lazima tujue kutatia sanda. Hakuna mtu akumzika, lazima Uislamu tujue jinsi ya kuzika. Unakuta watu na sanda na nini hawajui. Ndio maana anakuja kwako mgoja na Ali. Mtume akaamrisha maswahaba wake wawili ni Abubakari na Umar, maamiri wa dunia nzima. Kwanza tu wakokote maamiri. Mungu anawataka mwenyewe, anasema kwamba inani wazirani fi samawati, hakika mbinguni kuna mawaziri wawili. Mawaziri Yani wa ministri wawili, wa fil ardi wazirain, na katika duniani hii kuna mawaziri wawili. Waziri wa kwanza ni Abubakar Siddiq na waziri wa pili ni Umar. Mtume anawatuma wewe wa waziri, nyima ministri, mwende mkamfanyie Umar ibada ya kumsalia, ya kumtakia sanda na kumkosha. Walipofika pale wakamkuta yule mjamaa anageuka nguruwe mweusi wa ajabu. Huyo sio wakati wa zama, ni wakati wetu wa sisi kwa Mtume Muhammad. Nguruwe sema. Sasa sisi wewe na mimi tunakwenda, kuna jinsi tubishane. Wanarudia kwa Mtume Muhammad fadhakara lahu dhalik, wakamwambia Mtume kisa alikuta sisi tunamkuta mjamaa, tulienda kumsalia tukamkosha tukamzike, ni nguruwe mweusi. Mtume anasema haiwezekani. Mwenyewe anafanya moja mbili tatu, wanaenda mpaka Mtume aone ule nguruwe wa mwanadamu. Anamwambia mtoto, baba yake kwa baba wangu alifunga mlango, sasa alifunga mlango ni mimi. Mlikuwa wangapi? Tuko tu wawili. Baada ya wangu kukata roho, mimi nikamtia ishuka, nikaenda kukuambia wewe mtume anakueleza uje umfanyie ibada, maana humu hamko mtu mwingine. Mtume akamwombea yule mjamaa dua, akarudia hali yake ya mwanzo. Tumsalie Mtume Muhammad. Akarudi hali yake ya mwanzo. Hatutamkosha nguruwe wala kumsalia nguruwe, lazima tumkoshe mwanadamu. Mungu akapokea dua ya mtume. Dua ya mtume na yetu mbalimbali, msidhani dua ya mtume kama itakuwa itafanana na sisi Waislamu. Dua ya mtume ilikuwa ni dua ya juu, anageuza. Nilikuwa tu miniti 5 nataka kumaliza. Hapo mara moja, baada ya hapo mtume anaamrisha ayaksilu, mumkoshe. Falfanuhu, alimtakie, fadhu fi janaza, mtende na jeneza. Wanamtia. Sasa falama aradu an yusalli alayhi, mtume ananyangua Allahu akbar, kwa kusalia jeneza. Allahu akbar. Fataharaka janaza. Mbele ya mtume jeneza inachikikiki. Mbele ya mtume inachoko. Mtume anasema hapa, huyu mjamani wa aina gani? Anasema falama aradu an yarama fi janaza, walipenda waone kenye kwanza na jeneza, wakatakuwa wanatosha hivyo kukuta hivyo, wakamkuta nyoka iko na nyoka ule mnasikia nyoka. Sheikh aliongea nyoka, huyo ni nyoka wa huko ndani ya kabri. Sasa hapa duniani wakati wa mtume mmoja wetu aliadhibiwa kwanza, anaanza kuadhibiwa kuwa nguruwe, wa pili kuwa nyoka, kwa sababu ya kukataa kutoa zakatul mali. Moja hiyo. Hapo mtume anasema haitawezekana tumsalie hivyo na nyoka. Anaomba bako. Mtume alikuwa na gongo lake, alikuwa na fimbo yake, alikuwa na mti wake. Anaomba leteni mti tumuraboti nyoka akufe. Yeye mkuchukua mti ampige nyoka, nyoka akasema na mtume. Maneno yale yanatendeka zama ni sura tunabawi. Jo, mtume anasema, nyoka anamwambia mtume, lima taktulunani, vipi unataka kuniua? Walaysa li dhambu, na mimi sina kosa. Fakad amarani rabbi, Mwenyezi Mungu alinituma, ayuadhibuhu, ni muadhibu mjamaa, min huna, kuanzia hapa ila yaumil kiyama, mpaka siku ya malipo. Wewe mwenyewe kukataa utaona. Uislamu kama ingelikuwa tulimuona mtume huko, mtume anasema baada ya karne ya nne ndio wataokolewa. Huko wale ambaye walimuona mtume na wale waliishi na mtume na wale walikuja baada ya mashuhada wale ndio wataokolewa. Wale mtume alisema hakuna shaka, lakini baada ya karne ya nne wenye kuja nyuma iko na maana mtume alisikitika, huenda mmoja wao miongoni mwao akibahatika kuingia peponi inakuwa ni Mwenyezi Mungu anamtaka, kwa sababu watu wanakuwa wabisi sana. Ndio maana hii hadithi inakuja pamoja pamoja. Moja, mtume akashusha fimbo akaweka chini, nyoka akaendelea kumzingira yule mjamaa na kumfyonza damu, wanaombeba hakumsalia tena. Jambo la kwanza akamsalia nguruwe, adhabu ya Mungu inampata ni nguruwe hawezi kusaliwa. Jambo la pili anageuzwa kuwa anaadhibiwa ngali hapa duniani. Nyoka anamwambia mtume fayuadhibu min huna, huyu anastahili adhibiwe tangu hapa mpaka siku ya kiyama. Msalie Mtume Muhammad. Wewe na mimi tutakuwa tunafikisha, wewe ni ndugu yangu, ni baba yangu, tumsalie kafiri. Mungu anasema la takumu abada, msisimame hata kwa makaburi yao, mishirikina, makafiri, msisimame hata kwa kaburi yao wala kuwasalia. Innahum, hakika wao walikuwa wanampinga Mungu na nani? Na Mtume Muhammad. Kwa hiyo kwa kumalizia hapo sasa, mtume akaita mtoto peti kuja, kijana anakuja, anamuuliza ai amal kana ya'malu abuka fi dunia, we mtoto, ni matendo gani ambayo baba alikuwa anafanya duniani? Nyinyi mnatumaini kama ukienda kuzini mtoto yuko mabega unamweka chini, Mungu hata mtoto hata sema. Tunauliza mtoto hataongea. Ama unaenda kudawa mbao sasa mtoto wako unamweka pale unichaje masisi, mtoto hata sema. Unaiba kunyumba ya mke mwenzako. Unaiba mtoto kwa mabega, unabeba chumvi unafunga kufundo, mafuta unaweka kukinywa unatoka. Mtoto hata sema. Mashahidi wetu tuko nao, ya shahadul mukarrabun.
Haya, kwa kumalizia, ndio mtume anaelezwa na ule mtoto anasema kwamba thalathatu khatayau, makosa ya baba yangu ni makosa matatu, na monaka baba yangu na makosa matatu. Jambo la kwanza, kana la yusali, watu wenyewe wapende kusali watageuka manguruwe kaburini, na mpaka sio kama watafuka manguruwe. Ndio jambo la kwanza, baba yangu apende kusali. Jambo la pili, wakana la yuzaki, baba yangu apende kutoa zaka. Apende kutoa nini? Zaka. Mwezi unakuja, yule anaogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu yeye ndiye mwenyewe aite Waislamu, sio Waislamu wakufuata kuwatabisha sana sana. Mtu mwenye kuwa na imani leo tupate hata watu 10 wajangue kidole hapa leo. Mimi napendelea kabla jua lijanguka, washehe wako hapa, marepresenta wapo, viongozi wapo, vijana wenye kuwa na mali yao, mjisalimishe mapema kabla sijashuka. Napenda vidole 10 vikae kwanza leo hivi juu. Kama mimi kabla hamjakuja kutuma wale watu kwangu, mimi nawaalika wenyewe wakuje, watajipatia daraja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hutuba mkwanza anamalizika, mawezi mkwanza anamalizika, nione kwanza nani mtakuwa na imani wa kwanza anyangue kidole wamfuate kwake, wamfanye inventaire ya Mungu. Sisi ni mahalifu wa kuchunga ile mali, lakini mlinzi wa ile mali ni Allah. Hapo namalizia. Na mwisho anasema ya kwamba kana la yusali wa kana la yuzaki wa kana la yusmau qawlul ulama, na hawapende wazazi wetu kusikia maneno ya chuoni. Kisha anasema si mambo yao, tuko hapa mali pale, si watakula wao. Hapana, migao ipo tayari. Migao ipo tayari. Mungu anaongea na Mtume Muhammad. Yaani nikisema kumshimangi mtume wewe utachukia. Lakini Mungu alikuwa yuko na mshimanga mtume na mtume hakuchoka. Mungu anamsimanga mtume. Anamwambia surati Duha kuna aya 4 Mungu anamwambia kwamba alamu yajidika yatiman fa awa. Hatukukuta wewe uko yatima wewe. Mungu anamwambia Mtume Muhammad, Mungu sio wewe na mimi. Mungu anamwambia mtume wake alamu yajidika yatiman fa. Sisi tulikukuta uko yatima mwenye kusaulika. Tulikukuta ulipasha kuwa huko maibobo, maana ulikuwa baba hauna, mama hauna. Baba yako alikufa au kumuona, mama alikufa alikuacha na miezi 4. Wewe unaniambia sasa, tukwambie kwanza leo wewe unataka kuleta mtundu hapa, sisi tunakusilimisha. Sio utakimbia msikiti. Wazee wangapi watakimbia msikiti? Sasa Mungu anamwambia mtu hakuchoka. Tulikukuta uko yatima mwenye kusaulika. Wa wajadaka ailan fa aghna. Na tukakukuta huko maskini hauna nasi naye penge alikuwa naye. Mtume wala uzi haukuwa nao. Wala haukuwa na chochote. Mungu ndiye kuombea mtume. Ni surati tu anaongea. Sio maneno ya kubuni. Anasema kwamba wawajadaka dhalan fahada. Na tukaukuta wako mwenyewe kupo, maana ulikuwa unajua chochote, sisi tukakuongoza njia. Eske sisi tukakwambia leo mali unakuwa unanijua nilikuombea yake. Utakufuru, basi madua yenu naacha, nenda kwa mapasteri. Yeshishia atakwambia kama unatajirika sijui nilikuombea yake, akasema mimi ni vibaya. Si niko nawauliza mashehe. Kwa sababu hapa hutuba inasema kwamba ukatoa mali usirudie mpaka shekhe akuombee dua. Ukatoa ile sadaka yako, usimwache yule mwenye kutoa mwenye kumgogo na mpa aende bila kuombea dua mpaka akuombee dua kusudi upate neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nasimama hapa katika miniti ambayo nilipewa, na muomba Mwenyezi Mungu yeyote yule na beba judgment yangu ya pili. Nilikuwa natangaza tangazo moja. Nilikuja hapa kwetu ama hapa kwenu ama hapa Kongo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa mambo ya kupeleka elimu. Yoyote yule katika sehemu hizi akakuwa kama iko na ndugu yake sijue kama Kolwezi ama akakuwa huko sijue hii Kabuni, akakuwa hapa sijue hapa mbele Kisamfu, basi muwaite wale wa jamaa wapate elimu ya science. Elimu ya science ni mti ambao uko nao, kichwa kinakuuma, unachukua mti wako, jino linataka kungoa, unachukua chakula chako, mmea wako, uko na estoma, ujitunze kile kitu. Ndio vitu tunapenda tutangaze elimu na aya ambaye itakuwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wewe aya inakushindaka tukueleze maana ile aya ujisaidie. Umma wa mtume, sisi tunatangaza ma internet na tuko mbele yetu. Mbele ya mashehe na viongozi watatupatia siku. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.